Yaani huyo Peje unayemzungumzia wewe sasa kwamba ndo sio nasikiliza maneno yake. Huyo kaka ndo mwema vizuri kabisa, afu ni mkweli, wala hata ana changamoto yoyote.
Mdogo wako ana mazoea na mke wangu, na sio mke wangu tu, ana mazoea na wake za watu.
Subiria, subiria basi. Vipi, mbona hivyo?
Peje, ungeniachia niende, ungeniacha niende. He? Peje.
Unajua Faida, mimi ni mti wenye matunda, kwa lazima nipigwe mawe. Mimi sina umbea, mimi ni msema kweli. Msema kweli ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, ndo mimi sasa.
Kwa hiyo sasa hii elimu yetu hapa kijijini nataka kuleta shida kwa watu, mpaka wananitumia watu waniambukize ukimwi. Mimi wataniweza?
Kakako ameniambukiza virusi vya ukimwi.
Tena wewe nikiendelea kukulealea wewe, naona unataka kunipanda kichwani. Subiri, dawa yako ipo jikoni inachemka.
Sasa nisikilize, hata kama unafanya mke wangu, basi jaribu kunifichia hii aibu mimi. Unajua mwenzako mimi nakupenda.
Yaani ila mimi nikiwa na wewe hata tukilala njaa. Yaani Kabisa.
Kweli? Sasa
Katika engo mbaya ambazo aishai kukanyaga, hii ni engo mbaya zaidi, na huu ni mtasari.
Ene yanko sarau. Afu koja gina more kejobe mwente wana mle haho nitujage rango.
Mahaba.
Ungeongea shida yako, nina kazi nyingi sana nimeziacha.
Kwani unanionaje eh? Mimi si ni handsome boy? Hebu angalia kwanza, labda ulini. Unanionaje? Eh?
Ah, Peje Nesu ameniita kufanya nini huku jamani?
10,000? Eh? 10,000 nimetoka kule nimetumia damu, mafuta, jasho, eh? Bado na nguvu na uchovu kuja kukuletea umbea. Na wewe bwana bosi niokoteshe.
Nihakikishie nakupa ya mwisho.